Mwanzilishi na mmiliki wa kampuni ya Wagner, Yevgeny Prigozhin, anajiandaa kusitisha shughuli za kundi lake nchini Ukraine na hivyo kuizingatia tena Afrika. Bloomberg imeripoti ikinukuu vyanzo ambavyo vikutajwa ambavyo vinafahamu swala hilo. Maafisa wa usalama wa Russia na taasisi ya kisiasa wanaona Prigozhin kama tishio linaloongezeka kwa utawala wa Vladimir Putin. Shirika hilo linaelezea na wanaanza kuweka miba katika gurudumu lake baada ya Russia kukataa kuajiri wafungwa na kisha kuwanyima mamluki hao risasi baada ya Prigozhin kuzozana na wizara ya ulinzi. Imekuwa ngumu zaidi kwa wanajeshi wa Wagner kupigana huko Ukraine, gazeti hilo linaandika. Wanajeshi wa Wagner hadi sasa wameshindwa kufikia lengo lao kuu, mji wa Bakhmut huko Ukraine, licha ya miezi yote ya kujaribu kuuteka, ilisema Bloomberg.